Karibu katika Marafiki Station. And I hope that kwamba kipindi cha kwanza ulikifuatilia mpaka mwisho katika teknolojia yetu ambayo tunapeana maujanja au ujuzi tofauti tofauti kuhusiana na simu. Basi pale unapokamata simu wewe usionekane mshamba au kuna baadhi ya vitu usivijue, kitu ambacho tunahakikisha sisi ya kwamba unapokamata simu au unaachiwa simu, basi kila kitu kinachofanyika kwenye simu au teknolojia au mtu yote akitaka kuhack simu yako basi uweze kutambua, na pia wewe uwe na ujanja tofauti. Kama kuna mtu hafahamu, basi wewe uwe wa kwanza kufahamu, uweze kuhaki simu ya mtu yoyote unayehitaji kuhaki. Basi leo tunaendelea. Siku zile nimewafundisha kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa wewe ujue simu yako nani kahaki na uweze kudhibiti muda wote unavyotumia, basi simu iweze kuwa safe. Hasa leo nakufundisha namna gani ya wewe sasa uweze kuhaki simu ya mtu au wewe uweze kufanya ujanja kwenye simu ya mtu bila yeye mwenyewe kufahamu. Anaweza kuwa mpenzi wako au mume wako, basi ni unaweza ukafanya ujanja bila yeye kufahamu na ukagundua siri au kitu gani kinaendelea kwenye harusi yenu au kwenye mahusiano yenu au kwenye chochote kinachoendelea. Basi cha kufanya uzingatie kama ifuatavyo. Hapo itakuwa ufanye kitu kimoja kama ifuatavyo, bonyeza namba hiyo niangalie. Ila pia usisahau kabla hujabonyeza basi uweze kusubscribe hiyo channel. Cha kufanya cha kwanza utabonyeza kama ifuatavyo, afu then utabonyeza herufi hii, afu then utabonyeza, utaanza kwa kubonyeza hivi, utabonyeza hii, utabonyeza hii, utabonyeza hii, alafu then utaweka kama zile zile tulizojifunza kule, alafu then utaweka hiyo, alafu then utapiga, itakujibu hapo kama unavyoona. That means kwamba your service is enable, kwamba hapo umesha hack simu ya mtu. Basi cha kufanya kama unataka sasa utoke ni kama vile nilivyokufundisha siku zile. Usisahau kwamba ukitaka kutoka it means kwamba utatoka kwa hii, kwa hivi, kwa hivi, alafu then utaweka hii, utaweka hizi, alafu then utagusa hivyo, hapo utakuwa umetoka. Ila pia kipindi kijacho basi tutajifunza namna gani unaweza ukasoma message za mtu au ukasikiliza sauti au voice call za mtu ambaye unataka kufuatilia mienendo yake au unataka kujua siri zake. Basi hivyo tutajifunza kipindi kijacho. Cha kufanya usubscribe na uweke notification. That means kwamba nitakavyoweka video wewe utakuwa wa kwanza kuipata na hautopitwa na kipindi kijacho. Na kitu gani unataka kujifunza, swali, comment hapo, nitawaelekeza kodi ambazo, sababu kuna kodi kama hizo unavyoziona hapo hizo, kuna kodi kama hii hapa nene, hii hapa hauijui hii sijaifunza, ila next time tutajifunza na hii kodi kazi yake ni nini. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa uzingatie ni kusubscribe na kuweka notification ili usipitwe kipindi hata kimoja.